Sawa. Sawa. Naam, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo. Kabla ya mahojiano kwenye Kurunzi ya Leo, tupate makuu ya leo. Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i asema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanafunzi watundu hasa wanaochoma shule. Baadhi ya wakazi wa Naivasha waandamana wakipinga matamshi yaliyotolewa na seneta maalum kuhusu Ruto kugombea urais mwaka wa 2022.
That it is now not necessary.
Jopo la kumchunguza Jaji Tunoi yakamilisha kazi yake baada ya Tunoi kustaafishwa kwa amri ya mahakama. Na mama akutana na mwanawe baada ya kutengana kwa miaka 24 kutokana na tofauti za kisiasa baina ya wazazi. Naam, karibu kwenye Kurunzi ya Leo. Mgeni wetu studioni ni Daktari Timothy Arege ambaye ni mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na pia ni mwandishi wa tamthilia Mstahiki Meya ambayo inatahiniwa hivi sasa katika shule za upili humu nchini. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Sasa mada ya leo ni kuzungumzia hivi visa ambavyo vinatokea katika shule mbalimbali vya utovu wa nidhamu, kisa cha hivi punde kikiwa cha shule ya upili ya Itierio huko Kisii. Tueleze, ni walimu wameshindwa kuwadhibiti hawa wanafunzi ama ni wafunzi ni wajeuri kupita kiasi?
Naam, asante kwanza kwa kunipa nafasi hii kuja kuzungumzia masuala ya elimu. Na nafikiri zaidi tunapozungumzia swala la nidhamu, ni swala ambalo linahusu mambo mengi. Kuna mambo mseto, si kitu kimoja au kundi moja la watu. Maanake kuna walimu, kuna bodi za shule, kuna wazazi, kuna serikali vile vile, kuna jamii kwa jumla. Kwa hivyo nafikiri sehemu hizi zote lazima zije pamoja ili kuhakikisha kwamba kuna nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Maanake wanafunzi si watu tu, ni watu wanaotoka katika jamii, na jamii hii lazima basi ihakikishe kwamba inashiriki kamilifu katika makuzi ya watoto.
Naam, hilo swali tulikuwa tumeliuliza kwenye sehemu ya kauli yako. Na watazamaji wengi wanahisi kuwa ni kwa sababu kiboko kilitolewa kutoka shule zetu za humu nchini. Je, unadhani hiyo ni sababu ya wanafunzi kutekeleza visa kama hivi?
Inaweza kuwa sababu moja. Kwa kweli siku zile ambapo kulikuwa na kiboko ilikuwa ni afadhali kuliko sasa. Na nafikiri zaidi ni suala la uwajibikaji, kwamba si kiboko tu, lakini tukiangalia kwa jumla katika jamii kuna ukosefu wa kuwajibika. Na tunapozungumzia kuwajibika katika elimu, kuna suala la sera na kuna pia sheria ambayo inatakiwa kuongoza namna ambavyo mambo yanaendeshwa. Je, ile sera iliyopo inatekelezwa? Na kama itekelezwe inavyohitajika, sheria inakuja kuhakikisha kwamba kweli hilo linafanyika. Na ndio maana nasema kwamba uwajibikaji ndio tatizo kubwa, sio tu miongoni mwa wanafunzi, hata katika jamii kwa jumla, wanasiasa, wafanyakazi katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna uwajibikaji, mtu anajua hata nikafanya kitu hiki naweza kununua haki, manake naweza kufanya jambo nikaingia kama ni mahakamani, nikapitia mlango wa nyuma, basi ikawa naweza kufanikiwa. Lakini zaidi nafikiri walimu na washikadau wengine katika elimu, ingekuwa vizuri waangalie suala hili la Wanafunzi labda kuchapa viboko. Nafikiri tunakwenda mbio mno. Tunajaribu kuiga Marekani, mahali walipofika wamefika baada ya miaka 300 baada ya uhuru. Sisi tunataka leo hii miaka 40 baada ya uhuru tunataka kuingia ilipo Marekani na nchi nyingine za kimagharibi.
Naam.
Nafikiri hapa ndio kuna tatizo.
Naam, ukizungumzia uwajibikaji hii leo Daktari Fred Matiang'i, waziri wa elimu, amesema kuwa mwanafunzi ambaye alikuwa katika shule ambayo tuseme imepata kisa kama hiki na labda amepatikana kuwa na hatia, kuwa hataenda shule, hatakubaliwa kusajiliwa katika shule nyingine. Unadhani hatua hii inatosha katika kudhibiti visa kama hivi?
Ni hatua nzuri, lakini hiyo pekee haitoshi. Maanake kama zamani ilikuwa kwamba kama mwanafunzi akitoka shule moja kuingia nyingine lazima angetoa barua, angepewa barua kutoka shule anayotoka kujiunga na nyingine. Ungeweza kufanya kuingia katika shule mpya kama una barua. Siku hizi wanaingia, kuna shule za kibinafsi, watu wanataka, imekuwa ni biashara.
Naam.
Unaona, hakuna udhibiti unaostahili. Je, hivi viwango vya elimu, wale wadhibiti katika masuala ya elimu wako wapi? Wanafanya nini? Na sisi wenyewe kama jamii, kama ni mwalimu ambaye atampokea mwanafunzi aliyetoka katika shule ambayo imefanya vituko fulani, je, wao watakubali kwamba yule mtoto labda shangazi yake, labda rafiki yake atakubali kwamba amzuie kuingia katika shule yake? Nafikiri hapa ndio kuna tatizo. Na maana nikasema maisha yetu leo hii mahali ambapo tumefika, swala la uwajibikaji ni tatizo kubwa.
Naam, tukimalizia kwa kifupi tu, ningependa unieleze wanafunzi kama hawa ambao wanatekeleza visa kama hivi wanaweza kuchukuliwa kama wahuni ama ni watoto tu ambao wamekosa mwelekeo?
Labda yote mawili na zaidi, maanake pia usisahau kwamba kuna mihadarati ambayo wanatumia, kuna uhuru mwingi ambao umekuja na katiba na mambo mengine, sheria nyingine ambazo zimepunguzwa makali yake. Kwa hivyo ni mseto wa vitu vingi. Wazazi wenyewe hawana muda na wazazi, walimu wenyewe wanashughuli, wana heka heka nyingi, ushaona.
Naam.
Na vile vile elimu nzima kwa ujumla haina thamani kubwa kama ilivyokuwa zamani. Je, yule anayefanya vizuri katika mtihani, je, anapata stahiki yake? Au yule ambaye hakufanya vizuri ndiye anapata kwa sababu labda wazazi wake wanajiweza? Nafikiri lazima swala hili liangaliwe katika upana mzima.
Naam, asante sana Daktari Timothy Arege, mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na pia mwandishi wa tamthilia ambayo inatahiniwa hivi sasa katika mwaka huu wa KCSE mwaka 2016, kitabu chenyewe kikiwa ni Mstahiki Meya.
Naam.
Kama hujakisoma basi wanafunzi wakitafute, sio?
Asante. Haya, nashukuru.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya basi, mtazamaji, tupate taarifa hii ambayo ilikuwa na hitilafu kidogo mwanzoni. Mabingwa wa dunia Ujerumani, Poland na wenyeji Ufaransa walikuwa miongoni mwa timu zilizofuzu robo fainali ya dimba la Euro baada ya kutoa ushindi hapo jana. Hii leo macho yote yatakuwa kwa mchuano kati ya Uhispania ambao ni washikilizi wa kombe hili na Italia, huku Uingereza wakigaragazana na Iceland katika mchuano wa pili.
Matukio ya soka yanaletwa kwako na Betting Kenya.
Magic System, Red One, Shaoki.
Matukio ya soka yanaletwa kwako na Betting Kenya. SMS JOIN to 29456 to register and play for a chance to win.
Naam, karibu kwa sehemu yetu ya sauti ya mtandao. Kwa kawaida mmemzoea Hassan Juma, lakini leo tuko naye mtaalam wa mtandao ambaye ni Edu, tunamfahamu kama Edu. Edu, leo tuambie kuna nini ambacho kimesemekana mtandaoni,
Naam, kwenye alama reli ambazo zimetumika katika mitandao utapata kuwa hasa mtandao wa Twitter, lakini pia ukiangalia vizuri Twitter na upande wa Facebook huwa zinaambatana, lakini haina tatizo.
haswa mtandao wa Twitter?
La kwanza kuna kitu ambalo linaitwa lyrics za Jimmy Gait, yani mitungo ya Jimmy Gait. Unajua Jimmy Gait kwa sasa amekuwa anatunga nyimbo ambazo zinaenda na, anajaribu kuwa na mtu wa kisasa, hasa ikiwa ni msimu wa hii jambo la masponsa nini nini. Mfano ukiangalia katika ukuta wangu hapa, utaangalia kuna picha ambazo watu wanafanya kejeli, wanasema reaction ambazo mtu anapata akisikiza mitungo ya Lil Gate, maanake huwa zinaambatana.
Na haswa ule wimbo ambao ameutoa weekend hii ambayo ni Yesu ni sponsor.
Naam. Imetoka siku mbili zilizopita. Na saa watu wameona kuwa jamaa huyu hawana uhakika kama, yani wana maoni tofauti tofauti, wanamkejeli sana.
Yaani wanamkejeli
Haswa kama hapa wanasema, ukiangalia picha hii ya Sossion na Rais mtukufu Kenyatta, unaona wanashangaa, unashangaa hii ni jambo gani nasikiza hapa, hii ni nini hapa.
Uhuru Kenyatta, ni kama wanauliza ni nini hii sasa.
Tukiendelea unasikia mtu anasema Jimmy Gait akiangusha ama akidrop video ya Mungu ana huu ni wimbo wa ndio ambaye ni msanii wa Amerika ambao wanasema mambo ya wako wako wako, huwa kuna vile wakicheza huwa anafanya mikono sasa inakuwa ni mtoto huyu akuwa ameincludiwa ama amewekwa kwa video hiyo.
What Rihanna. Vile anavyocheza. Namsikia mwelekezi wetu Okedi anajua sana mitindo hiyo ya kucheza, anasema inaitwa crank.
Naam, hata Hassan kidogo sijui alikuwa anasema anatunga nyimbo ya Zilzala, lakini wacha tajua, tapata kani lyrics za Hassan mwishowe. Aha.
Naam, tuongee kuhusiana na Lionel Messi ambaye amestaafu.
Ndio, kulikuwa na fainali ya Copa America ambayo hawakuweza kufuzu. Walishindwa, mechi hiyo ilitoka sare, sare kwa sare, na Messi alipoteza penalti akiwa mtegemewa sana sana.
Kabisa.
Kwa hivyo zaidi hapo alikuwa akisema, Messi mwenyewe akasema amejaribu sana, lakini yenyewe kila kitu huwa si cha mtu mmoja, kuna changu kuna chako.
Naam.
Kwa hivyo sasa ameamua kucheza mpira wa kitaifa hasa nchi ya Argentina.
Naam.
Ametoka akasema sasa atakuwa anachezea Barcelona peke yake.
Naam, namuona hapo ni Steven Mkangai wa Radio Maisha ametoa maoni yake kuhusiana na Messi kustaafu.
Naam. Naam, naona ametoa pia. Unajua Steven ni mtu pia anaombea kidogo, anapenda mambo ya mpira, lakini anasema Messi ni kijana mdogo na anastahili kujifunza kwa wakubwa wake, mfano wa Wenger, kuwa kushindwa ni sehemu ya maisha. Yaani anamwambia ni kawaida kushindwa, asiyekubali kushindana si mshindani.
Naam. Si mshindani. Asikubali kushindwa, si mshindani.
Naam, huu nadhani sina uhakika, nadhani Mwargentina anasema ni siku ya huzuni sana kwa kumpoteza Messi kutoka kwa kikosi cha Argentina, na kwa hivyo kwa sasa itakuwa ni ngumu kidogo.
Naam.
Hii ni picha ambayo ilikuwa imefanywa ukarabati kidogo, ambayo msichana ni kama anampanguza machozi Messi kwa kusema anamhurumia, manake ilikuwa ni uchungu, hata ukiona sura alivyo unaona tu haikuwa siku nzuri.
Alikuwa pia anamhurumia. Lakini unajua ukiwa mchezaji wa kutajika kisha ukose mkwaju wa penalti kabisa, inaweza kuwa na uzito.
Naam. Kwanza wa kutegemewa, itakuwa ni tatizo. Alafu hapa inakuwa ni timu hiyo haitakuwa timu bila Messi, alikuwa ni wa kutegemewa kwa ufupi.
Messi, yani timu ya Argentina. Naam.
Lakini hata hivyo hajatoka kabisa, bado atakuwa anacheza katika Barcelona, timu ya Barcelona. Tutaona kama watashinda sasa kombe kingine, kama watawahi ama hawata.
Naam.
Asante sana Edu. Na pia kuna ile video.
Naam, kuna video ambayo sijui hata ikawa ilikuwa inafaa iletwe hapa ama kwa Mirindimo.
Naam, tutaipata ile video ya kufurahisha yule mama. Ni mama ama ilikuwa
ni mzee ambaye anafanya kazi hapo, anajaribu kuchimba chimba. Alafu sasa wakati unajua unafanya kazi, unataka unapatiwa kitu cha kujiburudisha kidogo, cha kutoa jasho.
Haya.
Sasa hawezi akachukua, manake mashine pia Inamtatiza.
inamtatiza. Haya, ndio hiyo video. Naona hata mimi ningepewa hiyo chupa ningeirusha hivyo hivyo.
Ungekasirika. Kwanza wewe ni mtu hasira sana.
Naam, asante sana. Asante sana Edu kwa kuweza kuvalia viatu vya Hassan Juma hii leo kwenye Sauti ya Mtandao. Ni Edu hapa ambaye ni mtaalamu wa mtandao na pia anafanya kazi kwenye Standard Digital.
Naam.
Yeye ndio haswa anatoa habari katika mtandao kuhusiana na masuala tofauti katika mitandao ya vitu tofauti ambavyo vinafanywa na KTN pamoja na Standard. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho pia ni siku, tukutane panapo majaliwa. Usiku mwema. Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i asema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanafunzi watundu hasa wanaochoma shule. Baadhi ya wakazi wa Naivasha waandamana wakipinga matamshi yaliyotolewa na seneta maalum kuhusu Ruto kugombea urais mwaka wa 2022.
That it is now not necessary.
Jopo la kumchunguza Jaji Tunoi yakamilisha kazi yake baada ya Tunoi kustaafishwa kwa amri ya mahakama. Na mama akutana na mwanawe baada ya kutengana kwa miaka 24 kutokana na tofauti za kisiasa baina ya wazazi.